أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وآله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ربنا زدنا علما وارزقنا فهما وأنت خير الرازقين برحمتك يا أرحم الراحمين. Ndugu zangu wapenzi watazamaji wa Abuu Jdawi Online TV, ama baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, bila ya shaka kwa uweza wake Allah Subhanahu wa Ta'ala leo hii tumemaliza siku ya Arafa, na bila shaka kwa uwezo wake na mipango yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, katika siku ya kesho tutakuwa katika Eidul Adha ambayo imeitwa kwa lugha ya Kiswahili kwamba ni Idi ya kuchinja. Na jambo hili wanawachuoni wamelisema kwamba jambo la kuchinja mnyama katika siku ya Eid al-Adha ni sunnatu muakkada, ni sunna iliyotiliwa nguvu na sheria, na hakuna lingine linalotafutwa kwako ndugu yangu Muislam isipokuwa ni taqarruban ila Allahi Ta'ala, ni kwa ajili ya kujisogeza na kujikurubisha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwani Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam ametufundisha pale aliposema, ta'arraf ila Allahi fi rakhai ya'rifuka fi shidda, jitambulishe kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, jisogeze kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala katika masiku yako ambayo wewe una faraja. Jisogeze kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika siku ambazo wewe una raha, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yaarifuka fi shidda, katika masiku yako ya matatizo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala naye atakujua wewe mja wake. Lakini hakuna jambo baya kwa wewe ndugu yangu mtazamaji, leo hii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekupa uwezo wa kuchinja, hutaki kuchinja. Amekupa uwezo wa kufanya ibadati mbalimbali za kujikurubisha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, hutaki kufanya. Unasubiri siku matatizo ya kukute ndiyo ujitokeze na kujisogeza kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hapana, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam hatufunzi hivyo. Mtume anatuambia ta'arraf ila Allah fi rakhai, jisogeze, jitambulishe, jikurubishe kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala katika masiku ambayo wewe una raha. Yaarifuka fi shida, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakutambua wewe katika siku za matatizo yako. Kwa hiyo jambo zima la kuchinja katika Eidul Adha hakuna lengo lingine isipokuwa ni taqarruban ila Allahi Ta'ala, ni sisi tujisogeze, tujikurubishe kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, waqtidaan bima fa'alahu Rasulullah, na tuige katika mwendo na mambo aliyoyafanya mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wakadhalika iqtidaan bi abina Ibrahim alayhi salam, na hivyo hivyo ni kufata nyendo na mwenendo aliyokuwa nao baba yetu Nabiyullahi Ibrahim alayhi salatu wassalam, pahala ambapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipompa mtihani wa kumchinja mwanaye, na mtihani huo Nabiyullahi Ibrahim akauvuka. Mwenyezi Mungu akathibitisha katika surati Safat pale aliposema, inna hadha lahuwal balaul mubin, hakika huu mtihani tuliompa Nabiyullahi Ibrahim alayhi salam ulikuwa ni mtihani wa wazi wazi mno. Laiti kama mimi Na wewe tungepewa mtihani huo, basi kwa asilimia kubwa tungefeli. Lakini Mwenyezi Mungu anatukumbusha ujasiri na iman aliyokuwa nayo Nabiyullahi Ibrahim, akasema inna hadha lahuwa albalaul mubin, hakika tukio hili tulilomjaribu Ibrahim hakika ni mtihani wa waziwazi, lakini kwa mtihani huo tuliompa, wafadainahu bidhibhin adhim, tukampa fidia ya kuweza kuchinja kichinjwa kitakatifu ambaye ni kondoo kutoka peponi. Mwenyezi Mungu anasema wafadainahu bidhibhin adhim. Na tukio hili halikuishia kwa Nabiyullahi Ibrahim peke yake. Mwenyezi Mungu anasema watarakna alaihi fil akhirin, tukawaachia tukio hili waendelee kulitekeleza na kulifanyia kazi wale ambao wanaokuja baada ya Nabiyullahi Ibrahim alayhi salatu wassalam. Kwa hiyo ndugu yangu mtazamaji, hemjikurubishe kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kama unao uwezo wa kuchinja na Mwenyezi Mungu amekujalia unayo matumizi ya familia yako ya siku ya Idi, basi chinja kichinjwa cha mnyama hoa kama sheria inavyosema, lakini lengo na madhumuni taqarruban ila Allahi Ta'ala, kwa ajili ya kujisogeza kwa Mwenyezi Mungu, waktidaan bi Rasulillah, na kumfuata mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ndugu yangu, unapofanya ibada hii ya kuchinja, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika surati Al-Hajj, lan yanala Allaha luhumuha wala dimauha walakin yanaluhu taqwa minkum. Leo ndugu yangu Muislamu, ukatoa pesa yako ukanunua kondoo, ukanunua mbuzi, ukanunua ng'ombe, ukanunua ngamia, ukamtoa sadaka kwa kuchinja, lengo na madhumuni kujikurubisha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu anasema lan yanala Allaha luhumuha, haimfikii Mwenyezi Mungu nyama hiyo, wala dimauha, wala haimfikii damu. Mwenyezi Mungu hana shida ya kula nyama, Mwenyezi Mungu hana shida na damu, walakin yanaluhu taqwa minkum. Kikubwa Mwenyezi Mungu anachokitaka kwako wewe Muislamu katika siku ya Eidul Adha, anautaka ucha Mungu kutoka kwako. Lengo na madhumuni ni kumfata mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ndugu yangu Muislamu, maswahaba wa mtume kusifiwa kwa mambo mema, walijitahidi kumuiga mtume, walijitahidi kumuishi Mtume Muhammad, mpaka wao kwa wao ikafikia hatua wanatoleana ushahidi kwa uchamungu na levo walizokuwa wamefikia katika ibada. Nakumbuka tukio moja la bwana mkubwa Sayyidina Ali karramallahu wajha, alipokuwa anatoka katika vita vya Siffin anaingia katika mji wa Kufa. Mwanzo mwa mji wa Kufa alikutana na kaburi jipya. Anaingia Kufa akakutana na kaburi jipya. Faqala liman hawlahu, Sayyidina Ali karramallahu wajha akawauliza waliokuwa pembezoni mwake kwamba hili ni kaburi la nani? Wale waliokuwa pembeni wakampa majibu wakasema, kabru Habbabu ibnul Arati. Hili kaburi unaloliuliza Amirul Mu'minin ni kaburi la sahaba Khababu ibnul Arati. Mambo gani alisema Sayyidina Ali baada ya kujulishwa kwamba kaburi hili ni la Khabbab ibn al-Arati as-sahabiyul jalil, sahaba mtukufu wa Mtume Muhammad? Sayyidina Ali alisema rahimallahu Khabbaba, Mwenyezi Mungu amrehemu sahaba huyu Khababu ibn al-Arati. Kwa nini Mwenyezi Mungu amrehemu na kwa nini Sayyidina Ali karramallahu wajha anamwombea dua Khabbab? Sayyidina Ali anafafanua na kuainisha kwa kusema aslama raghiba, sahaba huyu ameingia katika Uislamu akiwa na mapenzi ya Uislamu, na ndiyo maana hakusita pahala popote alipotakiwa kufanya jambo.
Na wewe ndugu yangu mtazamaji, muige sahaba huyu kama alivyoombewa dua na Sayyidina Ali, kwa sababu aslama raghiban, alisilimu kwa mapenzi ya Uislamu. Wahajara taian, akafanya hijra ya kutoka Maka kwenda Madina, sio kwa lengo lingine, ni kwa ajili ya kumtii Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na wewe ukiingia katika ibada ya kumtii Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kuchinja, basi ifanye ibada hiyo kwa kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisha Sayyidina Ali anaendelea kueleza wasifu wa Khabbab ibn al-Arati, anasema wabtulia fi jismihi ahwala, sahaba huyu alijaribiwa kwa mateso mbalimbali katika mwili wake. Wa asha mujahidan, na akaishi akipigana jihadi kuitumikia dini. Kisha Sayyidina Ali anayafunga maneno kwa kusema walan yudhi'a Allahu ajra man ahsana amala, Mwenyezi Mungu hawezi kumpotezea mtu yoyote anayefanya vizuri malipo yake. Na wewe ndugu yangu, katika siku ya Eidul Adha isikupite. Kama una uwezo basi tekeleza sunna ya Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam kwa kutoa mali yako na kuchinja familia yako ile na majirani zako wale, na uweze kunufaika na msamaha wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwani siku moja Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wakati yuko katika kutekeleza ibada hii anafanya udhuhiya, alimuita mkewe Mama Aisha akamwambia, sogea katika hiki kichinjwa chako, kwani tone la kwanza linalodondoka ardhini Mwenyezi Mungu haraka mno anakupa msamaha wa madhambi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tumuombe an yaj'alana mimman yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana, wama alaina illa albalaghul mubin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuhu, wal afwa minkum.